Tumewafungia ndani ya kipindi cha miezi 3 zaidi ya madereva 95 kwa makosa mbalimbali, lakini wengi wao ni wale ambao wanaenda mwendo kasi. Mwendo kasi ni chanzo kikuu cha ajali za barabarani hapa nchini, na wengine kuyapita magari ya mbele bila kuchukua tahadhari, na wenyewe tukigundua kwamba umefanya hivyo kwa makusudi, lazima tuchukulie hatua ikiwemo kufungia leseni. Na tumesema hawa 95 wako katika orodha yetu au kwenye benki yetu ya madereva wakorofi. Baada ya kutumikia adhabu yao, endapo watarudia, hatutasita kufuta moja kwa moja leseni zao ili wakafanye kazi nyingine, kwa sababu watakuwa hawafai kuendesha magari tena. Na tunafikiria kuboresha sheria yetu ya usalama barabarani kwa kupunguza leseni, kupunguza pointi za zinazomilikiwa na madereva, kwamba kila dereva atakuwa na pointi zake. Akifanya kosa moja tunalipunguza, na mwisho wa siku atakuwa anakosa leseni yake na atakuwa anakuwa na 0 points. Kwa hiyo ni kanuni ambayo tayari iko jikoni, na tunashukuru Mheshimiwa Waziri wetu wa Mambo ya Ndani juzi aliniulizia na tukamwambia kwamba iko kwenye wizara yake. Basi bila shaka mwenyewe kwa kuwa anawiwa au yuko anataka kuona kwamba Mheshimiwa Waziri ajali hizi hazitokei, bila shaka ataitia saini hivi karibuni. Lakini pia kwa niaba ya mkuu wa jeshi la polisi ameniagiza kwamba lengo letu ni kuhakikisha kwamba jeshi la polisi ni kulinda maisha ya watu na mali zao popote pale. Hiyo dhamana tumepewa sisi, na huku barabarani lazima tuifanye kwa umahiri na weledi mkubwa. Tuchukue hatua zozote ambazo tutaona kwamba hizi zitasaidia kuokoa maisha ya watu, na kwa kuanzia, ndio maana tuliwafungia madereva hao wakorofi, lakini hali kadhalika tutaendelea na faini zetu za papo kwa papo, tutakagua magari mabovu, tutashirikiana na wenzetu wa LATRA kuona kwamba makampuni ambayo yanajirudia kufanya makosa ya mara kwa mara yanazuiwa leseni zao za biashara mpaka hapo watakapojirekebisha. Na hapa mwishoni niliona nilitoa namba ya simu ya mkononi ili wananchi popote pale walipo, wanapoona kwamba kuna makosa yanayojirudia rudia au kuna mwenendo na mwendo ambao dereva anafanya, atujulishe mara moja.